Yes, aliyekuwa msemaji wa zamani wa Simba Sports Club lakini pia Young Africans, Haji Sunday Manara amefafanua ujio wa Feisal Salum Abdallah ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na akionyesha kuguswa ama kupenda ule ujio wa Fei Toto, kwa maana Haji Sunday Manara ni kama amekuwa na mapenzi na Simba Sports Club hivi karibuni tangu alivyoondoka Young Africans baada ya kuacha ile kazi ya usemaji pale kwa wananchi, amekuwa ni kama ana ushabiki na kikosi cha Simba Sports Club. Kabla hatujaenda mbali, nikukumbushe tu kwamba make sure una subscribe, lakini pia una turn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila updates zetu ambazo sisi tunakuwekea hapa. Yes, nilikuwa nakukumbusha tu kwamba Haji Sunday Manara amekuwa na mapenzi ya dhati na kikosi cha Simba Sports Club tangu alivyoondoka Young Africans, alivyoacha kazi ya usemaji ndani ya kikosi cha Yanga, ni kama amekuwa na mapenzi na Simba kwa sababu amekuwa akiitaja ama akizungumzia vizuri klabu ya Simba, japo kuna muda anaikandia, kuna muda anaisema kwa mabaya, lakini amekuwa obvious akisemea kwa mazuri, na mara nyingi amekuwa anapendelea sana kumsemea vizuri ama kumsema kwa mazuri mchezaji wa Simba Clatous Chota Chama ambaye ni kama hamkauki kwenye mdomo wake. Kiukweli Haji Sunday Manara anaonekana kama anampenda sana Clatous Chota Chama. Ni mchezaji ambaye yeye amechagua kumpenda na hauwezi kumpinga, na ukitaka kabisa ugombane na Haji Sunday Manara basi umseme vibaya Chama. Amekuwa akimsema vizuri. Sasa baada ya Feisal Salum Abdallah kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club, Haji Manara amejitokeza hadharani na kutoa maneno yake kama ilivyo kawaida alivyokuwa akimsifia Chama. Sasa raundi hii ameisifia Simba pamoja na uongozi wake. Hii imeacha mjadala mkubwa kwa baadhi ya watu kwamba Haji Manara ni mwana Simba na bado anaipenda sana Simba Sports Club. Tunakumbuka wote kwamba Haji Sunday Manara aliwahi kuwa msemaji wa Simba kwa muda mrefu kidogo, na alikuwa msemaji wa Simba kipindi ambacho Simba Sports Club walikuwepo wanafanya vizuri sana kwenye ligi ya hapa Tanzania. Kipindi hicho ligi ilikuwa inaitwa Vodacom Premier League. Walikuwa Simba Sports Club wanafanya vizuri miaka ya nyuma kidogo. Kwa wewe kama utakuwa sio mfuatiliaji wa mpira, basi naenda kukupa details kidogo ama kumbukumbu. Nikukumbushe tu kwamba Clatous Chota Chama alijiunga na Simba Sports Club mwaka 2017 akitokea kule kwao nchini Zambia. Akamkuta Haji Sunday Manara ndio msemaji mkuu wa klabu ya Simba. Chama alipokuja 2017 akafanya makubwa kipindi hicho, lakini mpaka leo ubora wa Chama umekuwa ni ule ule kwa miaka yote ambayo amekaa pale Simba Sports Club. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio inaweza kuwa sababu ambayo inamfanya Haji Sunday Manara kumsema vizuri ama kumtaja kila siku Chama kama ndiye mchezaji wake bora kuwahi kutokea kwenye ligi ya yetu ya hapa Tanzania. Na ikumbukwe tu Haji Sunday Manara amewahi kusema kwenye moja ya interview ambazo alikuwa akifanya kwenye redio pale Wasafi ama kwenye vipindi vyake ambavyo anafanyaga pale Wasafi, amewahi kunukuliwa akisema kwamba huenda Chama akacheza mpira mpaka mwaka 2030 akaamua kustafu yeye mwenyewe. Yani anaona kama Chama na bado ana nafasi ya kucheza mpira hapa Tanzania mpaka mwaka 2030, na hiyo 2030 ni aidha aamue kustafu yeye mwenyewe, kwa maana hiyo ni imani kubwa ambayo anaionyesha kwa Clatous Chota Chama. Lakini baadhi ya watu wengi wanasema kwamba Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye umri wake umeenda, kwa hiyo wanategemea kwamba kuona kiwango chake kitaanza kushuka maybe muda sio mrefu, lakini kwake yeye Haji Manara haijawa hivyo wala haiko hivyo kama wengine wanavyofikiria. Yeye anasema kwamba Chama ni mchezaji mkubwa kuwahi kutokea na bado ana nafasi ya kufanya makubwa kwenye ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo Haji Sunday Manara ameibuka pia na kuanza kumsifia Fei Toto, lakini pia kusifia uongozi wa Simba Sports Club kwa maamuzi ambayo wamechukua kuna saini ya Feisal Salum Abdallah. Kama wewe ulikuwa hujapata taarifa ama habari kuhusu Fei Toto, ukweli ni kwamba Fei Toto tayari amesha saini pale Msimbazi kandarasi ya miaka 3. Kwa hiyo atakuwa sehemu ya kikosi ama sehemu ya timu ya Simba Sports Club. Unaweza ukashangaa kwamba Kama kasha saini Simba mbona hajatambulishwa? Lakini ukweli ni kwamba Fei Toto hawezi kutambulishwa kirahisi kama unavyofikiria, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye amekuwa akiwaniwa na vilabu vyote viwili vya Kariakoo, na vilabu vyote viwili vina ushindani na utani wa jadi. Kwa hiyo anaweza akatambulishwa kama surprise. Sio anaweza, yani ni atatambulishwa kama surprise kwa sababu hawezi kutambulishwa kirahisi hivyo kama unavyofikiria, kama wachezaji wengine ambao wamekuwa wakitambulishwa ama ambao tayari wameshatambulishwa. Kwa hiyo Simba Sports Club wameweka kama surprise ili waje kumtambulisha ile siku, maybe ile siku ya Simba Day ndio aje kutambulishwa Feisal Salum Abdallah. Lakini ukweli ni kwamba tayari amesajiliwa pale Simba na tunasubiri tu muda ufike tuone akitambulishwa, kwa maana Simba Sports Club wameonyesha pia ukimya kwenye mitandao ya kijamii baada ya watani zao wa jadi Young Africans kuibuka na maneno mengi baada ya usajili wao ambao wameufanya msimu huu, wakienda mbali sana wakisema kwamba Simba wajipange sana, watapigika sana. Maneno yamekuwa ni mengi sana na baadhi ya mashabiki wakiwa na maneno yao, lakini Simba wamekaa kimya kutokana wanajiamini usajili ambao wameufanya, hasa kumleta pale Fei Toto. Fei Toto ni mchezaji ambaye ni ndoto ya kila klabu kuwa na mchezaji wa aina ya Fei Toto, kwa sababu uwezo wake ni mkubwa sana, kiwango chake ni cha hali ya juu sana. Kwa hiyo mimi hiyo ndo taarifa ambayo nimekupa, kama ulikuwa hujajua ukweli ni huo. Na Haji Manara maneno yake ndo hayo, ameonekana akiisifia Simba, lakini pia akimsifia Fei Toto kuchagua kwenda Simba Sports Club. Na kukumbusha tu, mimi ni Goja Media, lakini make sure umesubscribe ili uwe mwanafamilia wetu wa kwanza kabisa kupata update zetu ambazo sisi tunakuwekea hapa. Usiondoke, endelea kuifuatilia Goja Media, lakini pia endelea kufuatilia taarifa ama update zetu ambazo sisi tunakuwekea hapa. Bye bye.